Uketie juu mbinguni, tunakushukuru Baba kwa haya mazoezi mazuri uliyotupa Baba katika hatua 8 za mazoezi Baba, likiwemo pumziko pia, hata najua vyakula. Kwa jina lako Yesu tunaomba, amina. Watu wengi tunachukulia mazoezi kama mizaa. Mazoezi kama nini? Kama mizaa, sio mizaa. Kuna ile new start, kuna vitu vingapi anayejua ile new start? Lishe na nini? Ni nani anayejua? Pumziko tunapata nini? Pale kumtegemea Mungu, sawa? Kuna sehemu imeandikwa mazoezi. Nini? Kumbe Mungu mazoezi anayakubali. Mungu anakubali nini? Kabla hatujaenda, niwaulize mazoezi ni nini kwanza? Haraka haraka kabla nimalizie hapa kidogo nitoe maelekezo. Asante. Karibu simama. Simama utuambie mazoezi ni nini?
Mazoezi ni kitu ambacho kinatufanya miili yetu kuwa, ni kitu ambacho kinaweza kufanya kujenga miili yetu na kuifanya kuwa imara.
Asante sana, yanajenga miili yetu na kufanya tunakuwa imara. Nani mwingine tena? Karibu, njoo tu, njoo upate nafasi. Kwa kufanya hivyo utajua kwamba kumbe tunaenda kufanya kitu ni cha uhakika, sio kwamba wengine wanacheza michezo tu hawajui kwamba mazoezi yana maana gani. Karibu.
Mazoezi ni kitendo ambacho kinaweza kunyoosha mifupa.
Asante sana. Tutasema mambo mengi. Kwa Kiingereza tunaita exercise. Ni mazoezi tu. Sasa sikiliza vizuri. Mungu amepangilia vizuri miili yetu. Alitupa kanuni 8 kuhusiana na miili yetu kwa ajili ya nini? Ya mazoezi. Na mazoezi haya bana hayataki kuvaa nguo zilizofanyaje? Zilizobana. Kuna nguo za mazoezi, sema hapa hatuna traka za kupitisha nini? Hewa nzuri, sawa? Zinatakiwa nguo nyepesi, unalaba, sawa? Hapo ninatoka. Na haya mazoezi hayataki mizaa, hayataki nini? Mizaa. Kwa mfano nimeenda kwenye mazoezi, lazima ninuie kwamba kweli nimekuja kulima, ama kama nimesoma nisome kweli. Ndio hivyo mazoezi yanaruhusiwa kufanya ndani ya dakika ngapi? No, 30. Usipende kukariri ngapi? Dakika ngapi? 30. Yani mwili unaburudika hapo utoke jasho 30, mtaalamu anavyoshauri wa mazoezi 30. Sawa? Hivyo basi usipofanya mazoezi kikamilifu umeharibu dozi. Umeharibu nini? Dozi. Mazoezi ni sawa na dozi tunavyomeza vidonge. Kwa hiyo ukifanya kila siku unataka uendelee, unaweza kujizuru kwa kutotumia vizuri mazoezi. Kwa mfano, nimepiga leo mazoezi kwa wiki nzima imepita bila mazoezi, ukaacha, ogopa unaweza kupata malaria, mwili ukawa mchovu. Lakini mazoezi haya haya yanasababisha tunakunywa maji mengi. Mazoezi haya haya yanaimarisha akili zetu kukaa sawa. Wale mnaopenda saa nyingine kuwa unaamushwa kila kitu, kumbe unapotumia mazoezi akili yako inajengeka vizuri, alafu misuli nayo inajengeka vizuri. Kwa hiyo watu wanaopenda mazoezi unakuta wako fit, yani shapu. Hata kama ni shuleni, we njoo, amesha kimbia mtoto. Yani sio wale wanaosinzia, hayo ni mazoezi. Kumbe Mungu anayakubali. Ehe. Hivyo basi yanaondoa uchovu na misongo, wale walio na stress, Usaidia kuondoa uchovu na magonjwa mengine madogo madogo, Usagaji wa chakula, Na pia mazoezi, wataalamu wanasema wale watoto mlio na shida ya misongo, labda umekaa tu upweke, sawa, ama mama amekuuzi, sawa, ama una hasira nyingi, ukipiga mazoezi unatoka hapo kabisa umerefresh, yani mafaili yako kama unavuta bangi, sigara, yani mwili mafaili mengine mazoezi yana delete mafaili mabaya. Sikiliza, mafaili mabaya. Alafu pia inaondoa sumu mwilini, haikai kutumia vinyweleo na upumuaji, sawa? Hivyo tunaenda kufanya hivyo.
Lakini naomba mtu mmoja kama ana Biblia hapa anisomee kitu kimoja tu hapa ili tuingie kwenye Biblia. Inaruhusu nini mazoezi Biblia ili twende kazi? Msije mkaona haya masiliva haya kumbe ni ya kubeba tu. Kumbe hapana, ina maana yake. Kiroho na kiakili na nini na kimwili. Mmoja anifunulia hapo Wakorinto haraka, Wakorinto aliye na Biblia hapo Wakorinto basi. Naishapeleka kambini. Mmoja anishikie mic hapa haraka nikimbie kwa Wakorinto. Shika hapa mic. Ana Biblia? Okay. Wakorinto wa kwanza 9:23 na 26. Twende haraka, tunakula muda. Ili watu wadhibiti kwamba kumbe Biblia wahakiki kwamba kumbe kwenye Biblia Mungu amekubali haya mazoezi. Kumbe tunapocheza tusicheze michezo michafu tu, tucheze nini? Mazoezi ili tuwe na star. Asante na adabu. Karibu. Karibu. Someni haraka, someni haraka, tunaenda na muda.
Inasema kwamba nami nafanya mambo yote
Ehe. Ehe.
kwa ajili ya Injili ili kushiriki pamoja na
Nenda, endelea hapo, kuna 23 mpaka 26 japo sijajua.
24. Je, hamjui ya kuwa wale
Washinda nao.
kwa kupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja?
Sikiliza, Paulo anauliza, je, amjui wale wapigao nini? Mbio. Upiga wote. Mpaka sasa hivi tuko hapa, tumekuja kwenye kambi, ndio tunasoma ndio vizuri, lakini tukikimbia kwenye riadha pia wengi kati ya 100 watashinda wangapi? Watatu. Hebu endelea.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Asante, tupige mbio ili tupate, tupige mazoezi ya kumtukuza nani? Mungu, ili miili yetu ijengeke. Asante. Nenda Timotheo wa pili 4:7, tufanye haraka. Twende haraka baba. Timotheo wa pili 4:7, twende tuangalie. Hatuwezi kwenda kwenye mazoezi tu, tuangalie hivi vitu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona Mungu alivyojipanga? Kwenye New Start amepanga mazoezi, ameyakubali. Kwa hiyo mimi nataka silver tu. Mimi nataka gold tu. Mimi nataka sijui katuzo gani tu. Katuzo wako kamwakilishe Mungu. Wengine wanacheza mpira, anamwekea mwenzake mguu tu ka. Lakini wale wa mpira wana upendo ili akanyage huku aumie tu. Kumbe Mungu hataki hivyo vitu. Sawa? Twende. Jamani, mnanichelewesha.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Asante, hiyo muiache, tuachane hapo. Habari ya tuzo katika kibiblia imetoka Ugiriki na Rumi ndio walioleta hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo sasa nimetoa maelekezo. Sawa? Maelekezo nimeyatoa vizuri. Naomba baada ya mwalimu amewafundisha, ameonyesha silver.
Ndio.
Asante. Ninaenda na vielelezo kama mwalimu kidogo kabla hatujaingia kwenye michezo yetu ili ujue ni nini cha kufanyaje. Takupata wapi mama tena? Unitoroke. Toroke tena wewe muongo. Kwa leo tutashiriki kwa hii tu nyeupe, hii inaitwa gold. Sambamba na hilo kuna vitu vilivyofanya ili kuhitimu, sawa? Hii ni kadi unapofanya mazoezi yako yote. Kwa mfano hapa tungekuwa tumejipanga tunazana zote. Unamaliza kila zoezi, mwalimu ana noti kwenye kadi hii kwa dakika na kwa sekunde. Kwa hiyo niko vizuri baada ya kutoa kwenye Biblia kwa dakika na nini? Kama unaruka kichula chula, umeruka hatua ngapi? Mwalimu yupo ana noti hapa, anajaza tap, anakuwekea mpaka hii kadi ijae. Huku inakuja wapi? Huku kwa uzuri. Asante. Hii kadi ikishajaa, unaona imechorwa silver yako. Na kuanzia process za kuanzia unapata cheti. Kama hivi mnavyopata ndo hiki hapa. Sawa. Hebu jipigieni makofi. Basi. Kwa hiyo hii kadi ikijaa unapewa cheti kinakuandaa, unaona kimeshaandaa nini? Au fedha au nini?
Au fedha.
Hata gold hivyo.
Hivyo. Kwa hiyo siku ya leo atakaye faulu tutaandika jina lake kwenye karatasi kwamba hiki amepita. Kwa kujiridhisha tutampa zono. Jina la mtu alipotei kwa uzuri kabisa, ndio hivyo nafanya kama mwalimu, tutampa majina yale bila upendeleo. Kwa hizo fani tutakazoenda kufanya, kwa sababu hatuwezi kupoteza tu. Kwa mfano tupige mazoezi hatujui kwamba yanaenda wapi. Mimi ni mtu wa utaratibu sana. Nani hauwezi kupoteza bana, majasho yatiririke alafu uende, hapana. Kwa hiyo ina maana siku ukivuta kadi ya namna hii takuja na kujazia tu kwa Mwalimu Magoti alisimamia ile baki sijui kuroli nyuma kimgongo mgongo sijui kufanyaje na kuletea tu najaza, sawa? Kwa hiyo tutamwambia Zono yuko hapa anasikia, ndo mkuu wetu wa kazi, atatutafutia hizi nini kadi tuwe nazo. Maana nilikuwa nasoma kwenye mwongozo hapa zinasema anayekubali ni YA wa kwanza, ambassadors anakubaliwa, alafu PFC anafanyaje? Anakubaliwa kuning'iniza hiyo tuzo na silver ya fedha. Kwa sababu gani? Tunaenda sekondari tunayakuta haya michezo, chuo kikuu ya hebu jipeni amina hapo. Asante, natoa utaratibu baada ya hilo. Watu tupo wengi kidogo, watoto wake mengine hawatafanya kwa sababu hawana traka. Kwa mfano, nitajaribisha kusimamisha kichwa chini, atakayeweza miguu wapi? Juu. Yes, yapo kwenye mwongozo. Agande ndani ya dakika 5 ama 10. Sawa? Kwa hiyo tunaenda pale usawa walimu walipoketi, walimu pale, tujigawe. Uwanja wetu tutaugawa katikati kuangalia. Kwa hiyo tunaondoka hivi. Naomba mtu mmoja aje hapa tuombe ili tuende kwenye mazoezi. Sije ni mazoezi na kutuliza nani? Kwa hiyo utanisaidia. Halo? Halo? Sikiliza, huwa sitaki kelele. Na utaniona anatembea na kiboko. Kiboko nikikuita unajifinya mwenyewe paka ujampe mwenyewe unajifinya. Sitaki kesi. Ama ujipige kofi ama ngumi paka ulie mwenyewe. Ili mama akiniuliza, alijipiga mwenyewe. He, ndio hivyo walimu wanapishana. Kwa hiyo nakuomba uwe mstaarabu, sawa? Wale watoto wadogo sana watakaa nyuma yetu. Asante. Baada ya hilo, kwa sababu nimeita wa kuomba akakosekana, tunaenda kwenye mazoezi. Hebu hapo mlipo mturote kidogo. Mturote kidogo namna hii, hebu. Haleluya. Hebu shaki kidogo. Wewe umekaa. Naangalia majasiri na walio shapu. Hey. Haupashi kizembe. Hey, yani mwili unakaa, asante. Hapa hawako tayari hao. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, tunashukuru sana Baba kutupa fursa hii pia na muda huu. Vijana wako wadogo Baba pia wanaenda kuonyesha vitu vidogo tu, mfalme wa amani. Tukifika mbinguni Baba utatuonyesha mazoezi yaliyo imara na zaidi Baba. Lakini tunapoenda kwenye mazoezi Baba, tunaomba ulinzi wako mpaka sasa. Tunaomba miili yetu hii Baba sio ya kwetu, uitumie kama upasavyo kwa jina lako Yesu. Amina.
Mwalimu mbona anapiga
Simama kwanza, simama kwanza tukuone tena. Hapo ni mwalimu. Pigeni makofi kwanza. Hey. Asante, karibu. Hey. Pigeni makofi tena.
9,
Maana kwa kweli mmekuja nyingi hata
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
25, 26 mmempa. Kwa hiyo tunamdai. Halo, uwanja mweupe usiogope. Yaani mazoezi yanaleta ujasiri, usiogope.
Wana wana.
Makofi kwa mtoto wa kike.
Mwingine na
Wengine wanapiga ngumi huko ile sie mtu upige bana. Haya, twende.
anashikia mkono mmoja alafu mmoja na support. Unakinga na nili hapo tena. Mama.
Hajapiga push up. Huyu hajapiga push up. Ulikuwa unaonyesha maana simama mwili wako ukabili kidogo. Karibu. Jamani sogeni msije mkakanyaga. 20. Pigeni makofi. Nikamsitu unajua watu wameisha kula inatakiwa asubuhi. Ndani. Aro, bado mnaanza kuogopana.
Dada ingia dada.
Huyu. Ah, kwa manyonyi. Napiga paka nani? Yaani nafikisha 30 hapa paka 40 na kitu hapa. 50. Ampe makofi bwana.